Lakini nyoka huyu wa pili aliyekuja wa aina ile ile alikuwa ni mizimu, ni nyoka wa mizimu upande wa mama, yani wa mke wake.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo akasema mlipomuua mmeinua laana kubwa sana na umetangaza vita juu ya mizimu. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, yule mganga kama alivyomuelezea, akamwelezea kwamba yule mizimu, ile nyoka ilikuwa nyoka ya mizimu upande wa nani?
Sawa.
Wa mama. Kwa hiyo kilichotakiwa, kama yule nyoka wa kwanza alivyoingia ndani akapotea, huyu nyoka wa pili alikuja, alitakiwa aandaliwe vyakula vifuatavyo. Alitakiwa aandaliwe kule kwetu tunaita ubwahuro. Ubwahuro yani ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa njia ya asili.
Ubwawa
Mfano kuna ni njegele, wangeweka unga pale hata wa mahindi kidogo, wakachukua hata pombe kidogo, kwa sababu mizimu mara nyingi huwa inatumia vyakula vya asili na pombe ile ya kienyeji ambayo tulikuwa tunaitengeneza kayoga kule kwetu na vitu vingine vingine wangeweka pale.
ndio
Yule nyoka angetoka kwenye mtungi akashuka pale chini akalamba akagusa kila aina ya chakula, si unaelewa? Angegusa kila aina ya chakula.
ya chakula.
Baada ya hapo, kama angekula kila aina ya chakula, maana yake amekubali kuingia kwenye mji. Alafu anakuwa tayari amepokelewa rasmi, maana yake amepokelewa na wazazi.
Amekaribishwa,
Yes, amekaribishwa pale nyumbani. Sasa kosa la kumuua, mmesababisha laana kubwa kwenye ukoo wako. Nisikilize mpenzi mtangazaji na msikilizaji, ni kwamba unajua shetani siku zote hauwezi ukamtimizia mahitaji matakwa yake.
akajitosheleza, akaridhika.
Shetani atakupa masharti ya namna gani? Ndio maana hata Freemason, kuna wao wanakuambia Freemason sio ya bila kafara, sio nini. Hakuna Freemason ya bila kafara. Hakuna nguvu za giza ambazo zinatenda kazi alafu zikakwambia sisi tunatenda kazi kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo, hatuna kafara, hatuna masharti. Nisikilize, shetani hata akupa masharti ya namna gani, hata ukiyatekeleza, hata utekeleze masharti ya namna gani, hakuna wakati atasema kwamba nimekupongeza, sasa imetosha, sasa ukae kwa amani. Hicho kitu hakipo. Atatafuta tu sababu nyingine ili mradi apate sababu ya kuendelea kushambulia maisha yako, kwa sababu shetani kazi yake ni uharibifu. Biblia imemsema kwenye kitabu kile cha Yohana 10:10. Biblia inasema mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Shetani hata siku moja hajawahi kuleta uzima, asikudanganye.
Ndio.
Hata ukizipata mali kwa njia ya shetani, usidhani kwamba utadumu milele, na hata ukidumu itafika wakati utalipa. Utalipa. Anasema mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Kazi yake ni kuchinja mafanikio ya watu, kuchinja. Shetani anaua, mpenzi mtangazaji. Shetani anaua. Usione watu wanauawa na mizimu, wanauawa na vifo vya ghafla. Mtu anasikia kichomi, anapelekwa hospitali, anachoma sindano, amekufa. Mtu mwingine ana uvimbe, sijui nini. Yote hayo ni mapando ya kuzimu. Lengo ni kuchinja, kuharibu. Eti mtu mwingine tumefanya matakwa ya shetani mengi ili tumtimizie mahitaji yake, lakini ilishindikana. Kwa hiyo shetani pale alikuwa ametengeneza tu sababu
Ndio.
ili ile laana iliyotamkwa na ile jini ikamilike, kwa sababu ile pepo ile nani ile nyoka ile ndio ile jini mwenyewe, kwa sababu Biblia inatuambia wazi kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 fungu la kwanza hapo ikasema nyoka, naye nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Itimie. Na
Nyoka alikuwa mwelevu. Nyoka ana akili, ana ufahamu, ni mjanja kuliko akili za kibinadamu.
Mjanja,
Unajua, tungekuwa na ufahamu kama nyoka, hakuna mwanadamu ambaye angefanya dhambi, hakuna mwanadamu ambaye angemkosea Mungu, hakuna mwanadamu ambaye angeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu nyoka ana ufahamu, anaujua ufalme wa Mungu na siri ambazo zimefichwa pale kwenye bustani ya Edeni.
hakuna angepotea.
Kwa nini Adamu na Hawa walifukuzwa bustani ya Edeni baada ya kutenda dhambi? Watu wengi huwa hawajui siri hiyo,
Okay.
siri kubwa ambayo imefichwa pale. Ndio maana Mungu anasema katika bustani ya Edeni kulikuwa na miti aina mbili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini pia kulikuwa kuna mti wa uzima. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio waliokula Adamu na Hawa, lakini mti wa uzima hawakutakiwa kuugusa baada ya kuwa wametenda nini? Dhambi. Kwa maana gani? Wangeugusa mti wa uzima, wale watu maana yake wasingekufa moja, na wasingekufa maana yake Baada ya kutokufa katika mwili, maana yake wangebadilishwa wakapokea laana kama alivyoipokea nani? Shetani, kwa sababu wangefunuliwa siri zote za ufalme wa nani? Wangemjua Mungu katika uhalisia wake kama malaika wanavyomjua. Ndio maana malaika walipoasi, kwa sababu walimjua Mungu katika uhalisia wake na walikaa na nani? Na Mungu. Ndio maana hawakupata tena rehema. Ndio maana hata leo pepo au shetani au majini hayana rehema kwa Mungu, kwa sababu yani ile ni never.
Aya, imetoka hiyo.
Hawezi kuomba msamaha hata walale kanisani, hata walale msikitini, hawatasamehewa abadan, kwa sababu walizijua siri zote za nani?
Walijua kweli.
Walijua kweli ya Mungu iliyofichwa. Sasa hawa kwa sababu Adamu na Hawa hawakuijua kweli ile iliyofichwa, kwa sababu hawajaugusa mti, kwa wangeenda wakaugusa wasingesamehewa. Ndio siri kubwa ambayo imefichwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akasema ile joka ilikuwa ni mizimu, ilikuwa ni mizimu.
Sawa.
Kwa hiyo hapa mnachotakiwa ukifanya hakuna namna nyingine, bali tutafanya aina ya tambiko. Inatakiwa muwe mnafanya tambiko kila mwaka ili kuituliza ile mizimu. Yaani maana yake tu tunatoa kafara kila mwaka.
Ah, sawa. Sawa.
Bila kutoa kafara kuna mauti itaendelea kutokea. Lazima watoto watakufa kama kuku. Watu watakufa kama kuku, kwa maana ile roho ya mizimu imeinuka, imekasirika, inafyeka watu kama kuku. Na kweli ndicho kilichotokea.
Amen.
Kwa ikabidi baba arudi baada ya ile miaka mitatu, amepatapata nafuu. Tulienda na siku kumuona, tulipanda meli mimi na mama, tukaenda tukamuona, tukakaa kama miezi kadhaa, tukarudi. Tuliporudi na yeye akakaa miezi kadhaa, akawa amefanikiwa kurudi. Amefika pale nyumbani, ilibidi tufanye tambiko kubwa sana.
Sawa.
Tukawa kulingana na maelekezo, kwa sababu matambiko huwa yana maelekezo. Ndio maana kila kabila lina aina yake ya tambiko. Ukienda kwa Wazanaki wana tambiko lao, ukienda kwa Wangindo, Wandengereko, ukienda kwa Wamasai, ukienda kwa kila kabila Wahaya wana aina yake ya tambiko, japo kuna baadhi ya vitu vinafanana na kuna siri nzito ambazo zimefichwa hapo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukaita kondoo, tulikuwa tunaita ni madhabahu ya kichunyi, yani ya asili.
Okay.
Kuna miganza ruguru. Miganza ruguru ni ile mizimu ya ukoo, yani wale mababu.
Sawa.
Kuna kichunyi ni upande wa baba. Kuna tunajenga zile, unajua ndio maana unaonaga wakati mwingine watu wanajenga, unakuta kwenye nyumba zao wamejenga tumisonge. Unajua ile misonge mingine huwezi kuelewa ina maana gani. Tumisonge tu namna hii, vinyumba vidogo vidogo ambavyo huwa vinatengenezwa vya namna hii.
Vinyumba vidogo vidogo.
Vile vinyumba vinakuwa na kusudi lake katika ulimwengu wa roho. Vile vinyumba vya misonge vya hivi.
Okay.
Hizi ni nyumba ambazo ni za asili, ambazo ni za miungu. Sasa wakati mwingine unakuta mtu amejenga kale ka nyumba anaabudu, ile ni ibada, ni madhabahu. Lakini anajenga sasa hivi anajifanya kukamodify kisasa zaidi.
Okay.
Anajenga, anapiga rangi, anaweka vizuri, alafu inaonekana kama ni nyumba tu ya kupumzikia. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu.
Sawa.
Ile inategemea tu na lengo ambalo alikuwa analikusudia. Kuna wengine tu wamejenga kweli kwa ajili ya kupumzikia kama baa, magesti, maeneo mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo tunajenga vile vinyumba. Tulipoanza kufanya tambiko lazima ujenge vinyumba vya namna hii.
Sawa.
Kinyumba hiki unakitemu kama hii nyumba ni ya babu mzaa bibi, na hii nyumba ni ya babu mzaa mama, na hii ni ya babu mzaa bibi. Kwa hiyo zinatengenezwa pale, hii ya bibi tena mzaa babu. Kwa hiyo zinatengenezwa pale, mke na mme, mke na mme, mke na mme. Baadaye tunaenda kutoa sadaka pale.
Sawa.
Tunatoa vyakula, vinapelekwa kabisa ni chini kama hapa. Vinawekwa vyakula pale vya kila aina, chegele, ndizi zile za mbivu, kunaita kule Kigoma tunaita kisamunyu au mshale, sio mshale, kisamunyu.
Sawa. Okay.
Ni ndizi ambayo inatumika sana kwenye madhabahu ya mizimu. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaweka pale, unachukua na vitu vingine vingine na pombe kidogo, togwa kidogo, kule Kigoma wanaita togwa na mtobe, na vinawekwa pale. Tunaamini katika ulimwengu wa roho ile mizimu imepokea kwenye ile madhabahu.
Okay.
Alafu tunatoa sadaka za vyakula za fedha. Nataka nitoe ili angalizo kwa wapenzi wasikilizaji na mpenzi mtangazaji. Kuna watu wengi ambao huwa wanashiriki hizi ibada. Hizi ni ibada za miungu kabisa.
Okay.
Na wewe uliyeshiriki kwenye ile ibada umeungamanishwa na ile madhabahu bila kujua. Unaweza ukawa umeenda tu pale, umealikwa na jirani yako kama kula vile vyakula vinavyochinjwa, vinavyotolewa pale.
Okay.
Kwa sababu tulikuwa tunachinja kondoo. Yule kondoo atachinjwa, mara nyingi sisi tulikuwa hatuli.
Sawa.
Kama wanafamilia ambao tunafanyiwa ile tambiko.
Kwa nini mlikuwa mli?
Tulikuwa tuli kwa sababu ile ibada inahusu watu, yani ile ibada maana yake ni sadaka kwa ajili ya watu wengine. Sisi hatutakiwi.
Sawa.
Kwa sababu ni sawa kama vile tumejisacrifice. Na unajua unapojitoa sadaka maana yake umejitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kile chakula, ndio maana hata kwenye elimu, kwenye imani ya Kiislamu kuna ibada huwa inafanyika, ibada ya Eid al-Hajj. Nafikiri unaifahamu, umekuwa mkisikia na inafanyika sana.
Okay.
Ibada ya Eid al-Hajj ni ibada ya kuchinja. Ile ni ibada kamili katika madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya giza.
Okay. Sawa.
Watu wengi wao wanaona watu nyama zinachinjwa, mbuzi, kondoo, nini zinachinjwa, ng'ombe, watu wanasherehekea, wanapelekewa wengine, eti kwamba ni misaada, inagawiwa kwa watu.
Wanapelekewa wengine au inagaiwa.
Watu wanaona kama ni kitu cha kawaida sana.
Okay.
Ile ni madhabahu, ni ibada kabisa inayofanyika kwenye madhabahu ya giza. Kwa hiyo unapokula vile vyakula, labda nitamkumbusha mpenzi mtangazaji na msikilizaji, nikumbushe kitu kimoja.
Okay.
Ukisoma kitabu cha Hesabu, labda nisome hapa kidogo, taniwia radhi kidogo, nisome hapa kitabu cha Hesabu ile 25, Hesabu sura ya 25.
Hamna shida. Ndio.
Tutakutana na tukio hapa lilitokea, watu wengi hawaelewi. Biblia inasema hivi, nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi Israeli akakaa Shitimu. Israeli akakaa Shitimu.
Tima.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Israeli ameenda kukaa Shitimu. Baada ya kuwa Israeli imesafiri ikaingia hadi kwenye mji wa Moabu pale Shitimu. Walipokaa pale, hawa watu, hawa wana wa Israeli hawakuwa na roho ya uzinzi. Nataka nisaidie hapa jamii na Wakristo hasa.
Sawa.
Unajua mtu anaweza kusema mimi nimeokoka, sifungwi na chochote. Lakini katika ulimwengu wa roho unajiungamanisha na kuzimu na imekupotezea nguvu ya Mungu, umetekwa na miungu bila kujua, na ikakuondolea hata upako wa Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu umejiungamanisha na vitu ambavyo viko kwenye madhabahu ya giza vilivyotolewa ibada ya sanamu. Biblia inasema hapa, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani. Yaani walialikwa, wana wa Israeli walialikwa tu waende wapi?
Sawa.
Kwenye sadaka.
Sadaka.
Sadaka gani? Sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Nisikilize, wana wa Israeli hawakwenda kwa ajili ya ibada. Watu wanaelewe, wana wa Israeli hawakwenda kwa ajili ya ibada. Wana wa Israeli walienda kwa ajili ya kama wamealikwa tu waende washiriki chakula. Wakashiriki tu chakula, hawakushiriki ibada. Maana yake ni sawa na mtu amekualika pale nyumbani. Mfano rafiki yako amekuja anakuambia, hebu twende kwa mganga wa kienyeji. Twende kwa mganga wa kienyeji, japokuwa umeokoka. Wewe unasema, mimi nimeokoka siendei kwa mganga wa kienyeji. Alafu unasema, anakwambia twende tu, wewe utabaki nje.
Hautaingia ndani.
Hautaingia ndani kwa sababu mimi ndio naenda kwa ajili ya shida zangu. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho kitendo cha kumkubalia kufungamana naye kwenda kwa mganga katika ulimwengu wa roho, maana yake umejiungamanisha na madhabahu yake.
Okay.
Umejiungamanisha naye kwenye kile kitendo anachoenda kukifanya. Maana yake umekubaliana na kile anachoenda kukifanya. Sasa na mtu anaenda kuzini alafu anakuambia nifanyie mpango bana, ila wewe hauzini. Katika ulimwengu wa roho umezini.
Unamtafutia mwanamke connection.
Yes. Unatengenezea connection. Tayari katika ulimwengu wa roho umefanyaje? Umezini.
Umezini na wewe.
Kwa hiyo hawa wana wa Israeli walienda kula chakula tu. Wakawacha, acha waende kwenye miungu yao, acha wao watoe sadaka, acha wao wafanye ibada, acha wao waabudu. Leo kuna ibada nafikiri kwenye jamii mbalimbali watu wanaenda kuabudu kwenye makaburi. Alafu akimaliza wanachinja mbuzi, ng'ombe, wanalika watu, wanakula. Hawajui katika ulimwengu wa roho wamejifungamanisha na kuzimu. Unashangaa uwepo wa Mungu unaanza kutoweka. Biblia inasema watu wakala chakula, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Manake sababu kubwa ni kwa sababu walienda kushiriki kile chakula. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafanya hizo sadaka. Manake tulikuwa tunatoa sadaka kwa watu wengine. Yaani kama Yesu alijitoa kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Yesu alijitoa sadaka, sio kwa ajili yetu. Ndio umeniuliza ile swali kwamba kwa nini mlikuwa nyie hamli?
Sawa.
Ni kwa sababu ile sadaka haikuwa kwa ajili yetu, ilikuwa kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Yaani ni kama kujisacrifice kwa niaba yetu.
Sawa.
Sio, umeelewa? Ina maana ile kondoo ibebe dhamana yetu sisi. Kama Yesu alivyobeba dhamana yetu kwa kupigwa kwake, Isaya 53 fungu la kwanza na tatu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hapo.
Kwa hiyo tukatoa zile sadaka, tukafanya ile madhabahu, tukachinja kondoo, tukafanya matambiko, tukaendelea. Baada ya pale tumeenda, imefika wakati Kilichokuja kutokea, usifikiri ile roho ya mizimu ndio iliishia pale. Ilifika wakati akatokea kaka yetu mmoja.
So.
Alikuwa na miaka kama 17 hivi.
So.
Ametoka madrasa, amefika nyumbani. Nakumbuka kabisa hilo tukio liliniuma kuliko matukio, kwa sababu nilikuwa na ufahamu wa akili timamu, nilishakuwa na ufahamu mkubwa. Kaka yangu yule alikuwa anaitwa Adili Maulidi Majaliwa. Adili Maulidi Majaliwa. Ametoka madrasa, amefika pale nyumbani, kumbe ametoka shule ya msingi akaunganisha akaenda madrasa. Ametoka madrasa amefika nyumbani, anasikia kichwa kinamuuma akiwa kule. Afika pale nyumbani alinikuta mimi ndio nilikuwa pale nyumbani.
So.
Akaingia ndani kulala moja kwa moja. Sasa wakati ameingia kulala ndani, ilikuwa mida ya jioni kama saa 12. Baba akaja. Wakati baba amefika pale akauliza, Adili yuko wapi? Nikamwambia amelala ndani. Baba ile anaingia mle ndani anamuuliza, Adili unaumwa nini? Akasema nasikia kichwa kinaniuma sana. Kumshika hivi amechemka kweli kweli. Ikabidi akamchukua akampeleka hospitali. Amefika pale hospitali wakampima, malaria hakuna, homa hakuna. Wakabidi wamchome sindano ya kutuliza nini? Joto.
So.
Yaani kutuliza homa kali. Walipomchoma tu ile sindano, yule kaka akawa amekufa pale pale. Ilikuwa mida ya saa 12 wakati wanampeleka. Nakumbuka mida ya saa 1 jioni kama na nusu hivi, tunaona gari inapaki pale nyumbani, inashusha maiti. Mpenzi mtangazaji na msikilizaji, hakuna msiba ambao nililia nikiwa bado ni mdogo, nikiwa ndo nimeanza kuwa na ufahamu kama ule.
So.
Kaka yangu ametoka nyumbani ni mzima, alafu ghafla ameenda hospitali anarudi ni maiti. Nakumbuka wanaileta ile maiti wanaiingiza ndani. Nilitoka pale nalia, nikamwendea paka mama, nikafika namwangukia, nikalia sana, nikasema mama, haiwezekani, kaka yangu amekufa kweli Adili, haiwezekani. Mama akawa anatuliza tu, ananiambia mwanangu, tulia, yote haya ni mapenzi ya Mungu. Sikiliza mpenzi msikilizaji, sio vifo vyote ni mapenzi ya Mungu. Vifo vingi ambavyo watu wanakufa wanakatiliwa na shetani. Watu wamekatizwa maisha yao na kuzimu. Watu wamekatizwa maisha yao na nguvu za giza. Watu wamekatizwa nguvu maisha yao na uchawi na waganga. Sio kila kifo ni mapenzi ya Mungu. Baada ya msiba ule umeisha, tumeenda tu, watu wakajua ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kumbe ni ile roho bado inaendelea, japo tumefanya tambiko, lakini roho ilikuwa bado inaendelea.
Sawa.
Ndio nilikwambia shetani huwezi kumtimizia mahitaji, hana shukrani.
Hana shukrani.
Tumetembea, tumetembea, ikafika wakati sasa zile roho sasa za miungu. Unajua iko hivi, shetani yuko hivi, ili akutumie, yamkini ukawa umewekewa agano wewe la uganga au agano la uchawi, lakini shetani huwa hajidhihirishi moja kwa moja kabla hujafikia umri fulani wa ufahamu,
Kutambua.
wa kutambua. Ndio maana hata Yesu, Biblia inamsema kwamba alipofikisha umri wa miaka 12, tunakumbuka wakati wameenda Yerusalemu akiwa na wazazi wake, anawatoroka wazazi wake akiwa na miaka 12.
Okay.
Aliwatoroka wazazi wake akaenda hekaluni. Maana yake ulikuwa ni umri wa kuanza kujitambua na kujua kuna kusudi ambalo limewekwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mara nyingi hata ulimwengu wa giza unaweza ukaanza kumtumia mtu akiwa tayari ameanza kujitambua, ndo akajua kwamba kuna kitu nimewekewa ndani yangu. Ndio maana shetani anapenda kuwatumia sana vijana. Amewekeza sana utendaji kazi kwa vijana. Ukiangalia hata uzinzi, ukiangalia ukahaba, ukiangalia vijana ndio wanaotekeleza.
Ndio.
Kwa sababu anajua ndio wenye nguvu kazi, bado wana nguvu. Ndio maana Biblia inasema kwenye waraka ule wa kwanza wa Yohana, anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa maana mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Vijana ndio wana nguvu ya kueneza ushoga. Vijana ndio wana nguvu ya kuachilia roho ya mauti juu ya watu wengine. Vijana wanatumika kwa kasi sana. Mimi nikikwambia niliyoyafanya kwenye ujana wangu huwezi ukaamini, mpenzi mtangazaji. Roho ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi ndani yangu tangu nikiwa kijana.
Ndio.
Mimi nimezini hadi na mifugo, wanyama.
Wanyama.
Wanyama kama wanyama.
Okay.
Nimezini na mbuzi. Kumbe ile roho ndio inanitumikisha.
Okay.
Nimezini na kondoo. Imefika wakati naweza kusema watu wakacheka, wakaona huyu mtumishi wa Mungu anasema nini?
Ni uhalisia.
Ni uhalisia.
Unamshuhudia Bwana alikokutoa.
Yes.
Yeah.
Nimezini hadi na kuku. Ndio maana nilikuwa nasema, nikisema labda mtu akasema hivi kuku kweli unaweza kuzini nayo vipi? Tukiwa bado vijana. Unachukua kuku unaibaka. Nimezini na watoto wadogo. Watoto wadogo ndugu zangu pale nyumbani. Nazini nao nikiwa bado ni kijana, natumikishwa, sio mimi. Usifikiri roho ya uzinzi watu wengine wanapenda. Ni roho inatembea kazi, inatenda kazi ndani yao. Roho ya uchafu. Nimezini mimi, naingia kwenye nyumba za watu. Hapo ndo nataka kuzungumzia hapo baadaye. Nilikuwa naingia hadi kwenye nyumba za watu mimi, nalala na mabinti wa watu.
Okay.
Usiku. Bila kujua, na naondoka. Mtaa ambao naishi, kwa wale wananiona, jamani mtanisamehe tu wapendwa wa Mungu. Nimezini mtaa ule karibia mabinti wote waliokuwa wanazunguka mtaa ule.
Okay.
Lakini watu hawaelewi. Hivi unajua mtumishi wa Mungu, unaweza ukaishi na mchawi hata hujui.
Kama uko rohoni.
Kama huko rohoni.
Hauko na Yesu. Huwezi kujua.
Hivyo hata mwanamke anaweza, mwanaume na mwanamke wanaweza kukaa ndani wakaishi hata miaka 40, lakini mwanaume asijue kama mke wake ni mchawi.
Yeah.
Na mwanamke asijue kama mume wake ni mchawi. Uchawi ni siri kubwa sana. Ni siri kubwa sana, inahitaji macho ya rohoni kama ulivyosema. Ikafika wakati sasa nilikuwa nazungumzia chimbuko letu sasa. Ndio tunaanza kutumikishwa.
So.
Ile roho ikaanza kutembea, inamkamata mtu mmoja mmoja. Kuna dada yangu huyu ambaye nimekuambia ni Hidaya.
Okay.
Yeye alikuwa anakutana kabisa na mizimu, roho zile za mizimu, kwa sababu yeye alifungamanishwa na madhabahu ya uchawi kabisa.
Sawa.
Moja kwa moja. Na mimi pia nikafungamanishwa na madhabahu ya uchawi moja kwa moja. Yaani ni uganga lakini ndani yake ni uchawi halisia.
Sawa.
Hata yeye dada yule inajifunua ile roho kama uganga, lakini ndani yake utendaji kazi ni uchawi, ni kuua watu, kuharibu maisha ya watu. Mimi nimeanza kujidhihirisha hiyo roho ya uchawi nikiwa bado mdogo.
Sawa.
Kwanza nilikuwa na ishara mbili. Nilianza kuwa nasumbuliwa na tumbo na kichwa. Tumbo na kichwa kimenisumbua nikiwa bado mtoto mdogo sana.
Sawa.
Nimeteseka, wananipeleka hospitali hakuna ugonjwa. Wananipeleka wapi hakuna ugonjwa. Wanafanya hiki hakuna ugonjwa. Inafika wakati wanasema labda damu ni nyingi, peleka hospitali. Hata wazazi, yani hata baba mwenyewe hajui. Lakini wakati mwingine tunapigwa chale, unakalishwa kwenye vinu, unapigwa chale, unapewa madawa, unameza hilizi, unafanya hiki, lakini hakuna. Ikafika wakati nimeenda hivyo mpaka naanza shule. Mimi nimeanza shule rasmi kwa sababu ya kuhamahama. Sisi tumehama kwa muda mrefu.
Sawa.
Kwa sababu tulikuwa tunaitwa kabisa wachawi. Yaani ifika wakati tunaitwa wachawi kabisa.
Jamii inawaita.
Jamii inatuita wachawi. Lakini wakati huo sasa sisi hatuelewi kwamba hivi sisi tuna uchawi gani.
Okay.
Kwa sababu tunajua baba yetu ni mganga tu.
Okay.
Pale nyumbani palikuwa ni kama hospitali ndogo. Ilikuwa kama hospitali ndogo. Yaani watu kutoka, wateja kutoka Zanzibar, kutoka mikoa mbalimbali walikuwa wanakuja, nchi za nje wanakuja pale. Tumekula kuku za watu. Tumetafuna mifupa ya mbuzi za kutosha. Tumeenda kuogesha watu madawa. Sisi ndio tulikuwa kama wahemba. Sisi kule tunaita wahemba wa mzee wetu. Anakuja mteja unaambiwa unaenda kamuogesha dawa makaburini. Anakuja mteja unaambiwa mpeleke majaralani. Usiku wa saa 8 unaenda kuoga dawa. Mchanje chale huyu. Kwa sisi tumefanya hizo kazi tukiwa chini ya mzee wetu. Kwa tulikuwa tunajua hizi kazi za uganga. Tunajua baba yetu kazi yake ni kusaidia watu.
Ndio.
Sio kuua. Sasa kwa nini watu wanatuita sisi ni wachawi? Yaani leo unajua ni siri kubwa ambayo watu wengi hawaijui. Na hata ukimwambia mtu fulani baba yako ni mchawi kwa sababu ni mganga, hawezi kukuelewa. Mnaweza mkagombana. Kwa sababu anajua ni kazi nzuri. Sasa ilifika wakati tukaanza kuhamahama. Tukatoka eneo moja la pale Ujiji, tukahamia eneo moja linaitwa Kifunzo.
Sawa.
Ukiwa maeneo ya Kidawe, mashariki mwa Kigoma mjini.
Kidawe.
Kidawe. Tukakaa pale maporini. Ikabidi watu kakae maporini kwa sababu ya kukataliwa.
Kidawe ndio ile Kasulu Kazura Mimba.
Yes.
Njia moja Kasulu, njia moja Kazura Mimba.
Na Kazura huko ndo nitakuja kushuhudia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambapo mpaka leo mama yetu anaishi.
Sawa.
Mpaka leo tunapoongea. Na baba yetu amefia pale.
Sawa.
Hapo Kazura Mimba. Tulikuja tena tukahama. Kama ile laana kwamba hamtakuwa na kikao. Ardhi imetukataa, watu wametukataa, jamii imetukataa.
Tukakaa kifunzo kule, tukajenga mapolini, tukasema labda huku tutapata amani. Baba akaendelea kufanya shughuli za uganga kule. Kuna watu walikuwa wanakufa chini ya mikono yake. Amefanya vitu vya ajabu sana. Vya ajabu sana.
Mtu akifa chini ya mikono yake anafanyaje?
Alikuwa anaenda kumzika tu. Anafanya tu namna, anaongea na ndugu zake, anaenda kumzika tu kwa kawaida tu.
Anamzika. Yaani kama ndugu zake walikuwa wanashindwa kuja kumchukua au?
Alikuwa anakufa kwa sababu kuna watu walikuwa wanaletwa pale nyumbani kuondolewa matatizo yao, lakini pia kutatuliwa matatizo. Unajua watu wanakuja kwa uganga kwenye shida mbalimbali. Kuna watu wengine ni wagonjwa na wamepigwa kweli na nguvu za giza.
Okay.
Nitafundisha pale uganga unatendaje kazi katika ulimwengu wa giza. Na kweli watu wanaonekana kusaidiwa. Yaani mtu anaenda kwa mganga ana shida yake, na kweli kuna watu wanaona wamepona, lakini hawajui siri nzito ambayo imefichwa kwenye uponyaji ule, kwa sababu ule sio uponyaji halisia.
Okay.
Mganga hajawahi kuponya katika uhalisia. Sasa kinachofanyika, watu walikuwa wanakuja na shida mbalimbali, wengine wanataka kazi, watu wengine wanataka vyeo. Hivi unajua kuna watumishi wa serikali wanaenda kwa waganga kutafuta vyeo au kutafuta sauti, yani awe na sauti, anapewa nyota ya simba.
Najua.
Nyota ya simba maana yake akiongea watu wanatii. Zipo nyota za aina 12 kama nilivyosema awali. Zile nyota, kila nyota ina kazi yake na sifa zake na utendaji kazi yake. Sasa watu wengine wanaenda pale kutafuta mali, awe na mali, ndo anapewa zile pete za utajiri, lulu na vitu vingine, ili awe tajiri, awe bilionea.
Okay.
Pesa za bahati au pete za bahati ambazo zitakuwa zinamvutia mali, zinaitwa chuma ulete katika ulimwengu wa sasa, inaitwa chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa akienda mtu, wakati mwingine wanakuja wengine wanakufa, wanafia chini ya mikono yake kwa sababu yamkini ameshindwa kutatua matatizo yao.
Sawa.
Na wengine wanakuja ni wagonjwa tu wa matatizo mengine hasa ya kihospitali ya kizungu. Sasa mganga hawezi kukuambia kwamba unaumwa malaria. Mganga hawezi kukuambia hii ni typhoid.